Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen.
Nairudisha walioificha, walioiharibu, walioichafua, nairudisha, nairudisha, nasema nairudisha.
Mtoto wa kakaangu akakamatwa tangia tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka jana, alishikwa huko Tanapa. Kesi ikaendelea mpaka juzi mwezi wa kwanza tarehe 15 akahukumiwa miaka 3, faini milioni 2. Walikuwa wako 13, mmoja akajinyonga kwa ajili hiyo kesi, mtoto wa dadangu. Wakabaki 12. 10 wakakimbia, wakabaki wawili, mtoto wa kakaangu na kijana ambaye ameoa kwetu. Wakabaki, wakahukumiwa. Wakaenda jela, wakapelekwa magereza ya Mang'ola ambaye ni sehemu ya mateso makubwa sana. Nikamshirikisha baba. Hela hamna, tumepewa siku 21. Hela haijatoka, vijana wanahukumiwa miaka 3. Siku amehukumiwa, siku ya pili ya tatu nikaenda. Nilipofika tu kuna kijana ambaye nimesoma naye yeye ni askari wa kule. Nikamwambia naomba nionane na bwana jela. Akasema bwana jela ni mkali, haongeagi na mtu yoyote. Nikamwambia yeye ni mkali, simuogopi, sawa eh? Nataka naomba unipeleke kwenye ofisi yake mimi nikamuone. Saa hiyo nikaenda kwa mamlaka ambayo ninapokea hapo. Haleluya. Usiseme labda ninaigiza, ni kitu nakwambia ya ukweli hakika. Huyo baba ni mkali, kila mmoja anamwogopa, ni Mkuria. Nikaingia, aliponiona akaniambia karibu mama. Sasa nilipokuwa mnene mnene, utafikiri nimepaki Prado pale nje, utafikiri ni mama mwenye pesa, sio hela, sio tajiri, ni mtu anayefanya kazi ofisini, alafu labda mbunge au nini.
Namba 1, karibu mama.
Haleluya. Ni Mungu kafanya. Nikaingia, nikamwambia mheshimiwa, habari za saa hizi? Akaniambia salama mama, wewe hebu leta kiti, leta kiti. Kiti. Yaani nakwambia nani yule askari ambaye nimeenda naye akaleta kiti pa pa, nikakaa. Nikasema asante Mungu. Nilipokaa sitetemeki wala, ninamwangalia hivi. Nikamwambia baba, nimekuja, kuna vijana wangu wameletwa juzi huku, Josefu Warebe Ngwabi na Baraka. Akaambia wale vijana ambao. Baadaye yule baba, wale watoto wakaitwa, nikawapa matunda, nikawapa matumizi ipasavyo kama sabuni, mafuta nini. Basi akasema, akamuita afande, afande, huyu mama ameshakula kweli? Ameshakunywa chai? Hebu mpelekeni pale anywe chai, mimi nitaenda kulipa. Nikamwambia wa asante Mungu kwa kunipa kibali. Haleluya. Sio mimi, ni nguvu za Mungu ambaye tunapokea mahali hapa.
Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa pili, nililetwa na mama mmoja hivi, jina nimelisahau.
Sogeza mic kidogo. Nisaidie.
Kuna tatizo lilikuwa linanikabili, kila nikishika mimba zinatoka, zilitoka kama mbili hivi kwa mwaka mmoja. Nikaja hapa kwenye maombi mwaka jana mwezi wa pili, mchungaji akaniombea, akanitamkia na neno, akaniambia mwakani utakuwa na mtoto utanyonyesha. Na kweli nikashika mimba, nikawa nawasiliana naye hivyo, ilikuwa ananiombea hata kwenye simu. Bahati nzuri mimba ikaendelea vizuri, ndio mpaka leo ndio huyu mtoto hapa.
Sasa hebu sikiliza.
Unajua kuna watu huwa wanafikiri vitu hivi tunafanya maigizo. Unajua hilo eh?
Na hakuna kitu kingine wamenifurahisha kama leo ameamua kuja na baba yake na mtoto. Baba yake na mtoto akakutana na muujiza mwingine kwamba ameutenda